Mwenyezi Mungu anatoa maelekezo. Moja ya maelekezo yake ni alhifadhu ala salawat, ni kuchunga swala. Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, muda wa swala ukiingia, mtume anafadhaika, hajali tena chochote. Kama kuna mazungumzo hana habari nayo, kama kuna maelekezo hapo hapo mtume anayakata na kuelekea msikitini. Kuna mafunzo makubwa mno ya kiroho kuswali mwanzo wa wakati. Kitendo cha mwadhini kusema hayya ala sala, njooni katika sala, njooni kwenye njia ya uongofu, njooni kwenye ibada bora zaidi. Kitendo cha kusikia maneno hayo na kunyanyuka kwenda kuchukua udhu na kuelekea msikitini kunaonyesha utii. Wewe umemtii Mungu. Kunaonyesha kujali, kunaonyesha ya kwamba jambo la swala ni jambo kubwa. Inaonyesha wewe una khushui, una adabu fulani. Si sawasawa mwadhini anasema Allahu akbar, Allahu akbar, uko ofisini unasema ngoja nikamilishe kuandika hii barua. Ni makosa makubwa mno, ni makosa makubwa. Munadin yunadi hayya ala sala, aliyetumwa na Mungu wa kuite ukaswali anasema njooni mswali, wewe unasema ngoja nimalizie kwanza, kuna mtu nimsikilize. La. Mmoja katika maulama wakubwa na katika wachamungu wakubwa alikuwa fundi saramala. Alipokuwa anatengeneza kiti chake, mwadhini akaadhini Allahu akbar, Allahu akbar. Akasema ngoja kwanza nipige huu msumari wa mwisho alafu nitakwenda kuswali. Na alikuwa ni katika wachamungu wakubwa. Akasubiri mpaka amalize kupiga msumari. Baada ya kupiga msumari ashamaliza sasa. Kama kawaida misikiti ya zamani ilikuwa mbele kuna kisima cha maji cha kuvuta kwa kamba. Akaenda akachukua ndoo akatia kwenye kisima akavuta. Alipovuta ndoo ile ikawa imejaa fedha na dhahabu. Alikuwa mcha Mungu mkubwa huyu. Akachukua ndoo na dhahabu yake akarudisha, akamwambia Mungu, nimekuja mimi kwa ajili ya maji ya udhu ni swali, sina habari ya fedha na dhahabu. Kazi yangu ya usaramala ya kutengeneza viti inanitosha. Akasikia sauti inamwambia, kama haja yako ni Mungu, mbona uliposikia mwadhini ulisema kwanza umalize kupiga msumari? Naomba swala watu. Allahumma salli. Kuonyesha umuhimu wa kujali kuswali mwanzo wa wakati. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta.